Mungu wetu na Baba yetu, sifa na heshima na utukufu ni za kwako. Asante kwa saa hii ya kula chakula, ya kupokea neno lako. Neno ni la kwako, wala hakuna yeyote kati yetu anayelimiliki. Wewe ndiye uliyetupa ili tuwe hai, ili tuwe kama wewe. Basi katika jina la Yesu Kristo, Mungu, ninasimama kulisema neno hilo kwa watu uliowakusanya siku ya leo kwa Roho wako Mtakatifu. Ninaomba e Bwana, sawasawa na kimo chao na kina na urefu na upana na umri wao, nikapata kusema haya yote, e Mungu, lisianguke hata moja. Nisaidie nisikusingizie, nisipunguze wala kuongeza. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen. Mpe Bwana Yesu makofi. Mwambie mwenzio nilikumisi pia. Nataka tuseme machache kuhusiana na eneo la mawazo kama mbegu na maneno kama mvua. Bwana Yesu asifiwe. Ezekiel 38 mstari wa 10 na wa 11.
Bwana Mungu asema hivi: itakuwa katika siku hiyo,
Itakuwa katika siku hiyo
mawazo yataingia moyoni mwako,
mawazo yataingia moyoni mwako,
nawe utakusudia kusudi baya.
nawe utakusudia kusudi. Mawazo yataingia moyoni, nawe utakusudia. Mawazo yataingia moyoni, nawe utakusudia. Endelea.
Mstari wa 11. Nawe utasema,
Rudia tena.
nawe utasema,
Nawe utasema. Inatosha hapo. Bwana Yesu asifiwe. Natafuta hivyo vipengele vikubwa viwili ya kwamba mawazo yataingia moyoni mwako. Yale mawazo yakiingia moyoni mwako, ndipo kwa utaratibu wa kiroho tunasema umekusudia. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake huwezi kukusudia mpaka mawazo yaingie ndani ya moyo. Yakiingia ndani ya moyo unakuwa umekusudia. Na ukiwa umekusudia, anasema nawe utasema. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu 22:28.
nawe utakusudia neno,
Nawe utakusudia. Unakusudiaje? Unakusudia jambo kwa kuingiza mawazo moyoni. Hapo anasema nawe utakusudia jambo, alafu linafanya nini?
nalo litathibitika kwako.
Linathibitika, sio linafanyika. Linafanya nini?
Thibitika.
Linathibitika. Bwana Yesu asifiwe.
Mithali 9
Wa kwanza nafikiri mpaka wa tatu. Inasemaje?
inasema, hekima ameijenga nyumba yake.
Tena.
Hekima umeijenga nyumba yake, amezichonga nguzo zake saba,
Amezichonga nguzo zake saba. Endelea.
amechinja nyama zake,
Amechinja nyama zake.
umechanganya divai yake,
Umechanganya divai yake.
ameiandalia meza yake pia, amewatuma wajakazi wake, analia.
Inatosha. Sikiliza. Kuna mambo mengi hapo, lakini hao vijakazi, usema vijakazi. Sema vijakazi. Hao vijakazi aliyowatuma huyo Hekima sio watu. Umesikia sema? Sio watu, sio vijakazi, unajua ni ma house girl. Sasa hao vijakazi waliotuma hapo sio watu. Na huna namna ya kuwatuma isipokuwa umejua hiki ninachokwambia. Nenda Samueli wa pili 18 mstari wa 9 na wa 10.
Na kwa bahati Absalom akakutana na watumishi wa Daudi.
Na kwa bahati Absalom akakutana na watumishi wa Daudi. Wanaojua hiyo hadithi wanajua ilikuwa ni vita kati ya baba na mtoto, Absalom na Daudi. Na Daudi alipokuwa anawaachilia makamanda wake akasema, angalieni kijana msimnyoke. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alikuwa anajua yale majamaa yana hasira yatamuua. Haleluya. Sasa anasema na kwa bahati huyu kijana ambaye ndiye alikuwa kamanda wa uasi anataka ufalme akakutana na watumishi wa Daudi. Endelea.
Naye Absalom alikuwa amepanda nyumbu wake,
Alikuwa amepanda nyumbu wake.
na yule nyumbu akapita chini ya matawi manene ya maloni makubwa, hata kichwa chake kikazama katika maloni.
Huo akanyakuliwa juu kati ya mbingu na nchi, na yule nyumbu aliyekuwa chini yake akaenda mbele. Basi mtu mmoja akaona hayo.
Sikiliza. Basi mtu mmoja akaona haya, sio wale watumishi waliokutana naye. Wale watumishi waliokutana na Absalomu kwa bahati wakamsababisha anase kama alivyonasa, ni tofauti na huyo mtu aliyeona akaenda kumwambia Yoabu. Umesikia chosema? Umesikia chosema? Umesikia chosema? Tasikiliza. Kwa kawaida binti wa kifalme unakuwa nao vijakazi saba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ambao unaweza ukawatuma, hebu kamcheki baba fulani anafanya nini sasa hizi. Zaburi 77 mstari wa 6 inasema ukikumbuka, ukiwaza, roho yako huwa inakwenda kutafuta, kwa sababu roho yako inafanya kazi kama roho ya Mungu, ambayo ni kazi yake ni kutufunulia na kuchunguza mambo yote, hata mafumbo ya Mungu. Ile roho ya Mungu inapochunguza mambo yote huwa inatafuta neno ulilosema, neno ulilokusudia, popote pale lilipo. Haleluya. Nani anatakiwa Ayubu 22:28? Isome hiyo Ayubu 22:28.
Kitabu cha Ayubu 22:28 inasema, nawe utakusudia neno,
Nawe utakusudia jambo
nalo litathibitika kwako.
litathibitika. Bwana Yesu asifiwe. Halafu 77 mstari wa 6 Zaburi
Zaburi ya 77 mstari wa 6.
imesema ni jambo lolote baya au zuri. Utaratibu wa kushusha silaha za kiroho uko namna hiyo. Kuna kupigwa kwa plots and schemes ambayo ni makusudio na mashauri na maneno ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. 77 mstari wa 6 inasemaje Zaburi?
Zaburi ya 77 mstari wa 6 inasema, nakumbuka wimbo wangu usiku,
Nakumbuka wimbo wangu usiku,
nawaza moyoni mwangu,
nawaza moyoni mwangu, roho inaenda kutafuta.
roho yangu ikatafuta.
Kwa hiyo lile wazo likiletwa moyoni, roho yako ikisaidiwa na Roho Mtakatifu inaenda kutafuta hicho ambacho umekiingiza moyoni. Kama kipo wana create, kama kipo wanakuletea kwenye njozi, wanakuambia hiki ndiko unachokitaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakishachukua lile neno huwa wanaenda kutafuta, wakitafuta kabla hawajafanya wanakuletea picha. Ni Mungu ndo anafanya utaratibu, wanakuletea picha, wewe umeiona hii, ndio ulikuwa unaitaka. Ukishapewa namna hiyo, lazima litokee. Ilitokea kwenye Mwanzo 31, soma mstari wa 10 na wa 11. Walimletea uthibitisho huo Yakobo. Yakobo alipokuwa anataka kufyatua wanyama wa milialia na malakalaka na madoadoa, baada ya baba mkwe wake kufuta ile mbegu, kuondoa mbegu ya namna hiyo kwenye makundi aliyopewa achunge, Biblia inasema alitengeneza zile fito. Bwana Yesu asifiwe. Alitengeneza zile fito, nafikiri zilikuwa tatu. Alipozitengeneza zile fito, kwa mujibu wa kanuni hii inayokwambia, aliingiza picha ya zile fito moyoni mwake zikiwakilisha wanyama wa rangi hiyo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alipokusudia kuzalisha wanyama wa rangi hiyo kwa msaada wa picha za hizo fito, walimletea picha ya uthibitisho kwamba ulichokiona ni sahihi. Soma mstari wa 10 na 11.
Mwanzo 31:10 na 11 inasema, ikawa wakati wale wanyama walipochukua mimba,
Anasema ikawa wakati wale wanyama walipochukua mimba, hapo alikuwa anawaeleza hiyo siri wake zake, kwa sababu nyumba nzima ya Labani alikuwa anahisi kijana ameiba, mwizi. Kwa hiyo akaamua kuwaeleza wake zake ili angalau na wenyewe asiwe kinyume naye. Ehe.
naliinua macho yangu nikaona katika ndoto,
Naliinua macho yangu nikaona katika ndoto. Sio alikuwa amelala, alikuwa yuko macho hapo, akainua macho, kuna sehemu anapelekwa kwenda kutazama. Ehe.
na tazama, mabeberu waliowapanda hao wanyama
Natazama mabeberu waliopanda hao wanyama walikuwa na milia na madoadoa na marakara.
walikuwa na milia na madoadoa na marakaraka.
Sikiliza, kiuhalisia wale mabeberu waliokuwepo pale walikuwa wote ni pure color, hakukuwa na mmoja mwenye hizo rangi, ila kwa picha iliyokuwa moyoni aliwabadilisha wale mabeberu kwa picha hiyo ya ndani, wakawa na hizo rangi.
Alafu akaletewa huo uthibitisho hapo. Mstari wa 11 anasema
Mstari wa 11, neno la Mungu linasema, na malaika wa Mungu
Malaika wa Mungu alipoingiza ile picha moyoni, wakaenda kumletea hiyo picha ya kuthibitisha jambo ulilolikusudia. Ndio hili. Hebu isome.
akaniambia katika ndoto, Yakobo.
Aha. Yakobo, mimi hapa.
Nikasema, mimi hapa. Akasema,
Aha.
inua basi macho yako ukaone mabeberu wote wanaopanda wanyama wana milia milia.
Inua basi macho yako. Umeona eh? Hiyo ni picha. Sasa hiyo ni uthibitisho alikuwa analetewa, na alipoona hapo ikawa non stop, hamna namna ya kumstopisha. Ndio maana huoni tena akirudia kutengeneza hizo fito, kwa sababu fito unakuta zilikaa karibu miaka 6. Sasa miaka 6 fito zilikuwa zivunjike, zichakae, atengeneze zingine. Alikuwa hahitaji, ashatengeneza ile picha, akawa na hizo fito ndani. Kwa hiyo akitaka kufyatua anazungu, anafyatua, akitaka kurudisha anarudisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ilitokea kwa Daniel 2:29. Kumbuka, mawazo yataingia moyoni, utakusudia. Ukikusudia lile jambo linathibitishwa kwa picha kutoka ulimwengu wa roho. Iwe utaota au utafanyaje, wanakuthibitishia lile jambo. Halafu wakishalithibitisha lile jambo unasema. Bwana Yesu asifiwe. Na huo utaratibu wa kusema ndio Biblia inaita unaanza kukiri. Daniel 2:29 inasemaje?
Danieli 2:29 inasema, wewe ee mfalme,
Aha. Wewe e mfalme,
mawazo yako yaliingia moyoni mwako,
mawazo yaliingia moyoni, na hayo sio mawazo mengine, ni mawazo ya mambo yajayo. Inasemaje?
mawazo yako yaliingia moyoni mwako, kitandani pako, ya mambo yatakayokuwa,
Kitandani pako ya mambo yatakayokuwa halafu. Ndio alikuwa anawaza mambo yajayo. Sasa kitandani sio kwamba alikuwa amelala, ni nafsi ndani ya mwili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na plan future huyo mtaalamu. Alafu hayo mawazo yakaingia moyoni. Yalipoingia moyoni akaletewa picha ya kuthibitisha, alafu akasahau ile picha. Malizia.
na yeye afunuaye siri
Na yeye afunuaye siri
amekujulisha mambo yatakayokuwa.
amekujulisha mambo yatakayokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo ndio wanaita creating au creation ability ya mtu. Huo ndio uwezo wa kuumba ambao mtu anao. Kuna namna ya kuumba isipokuwa umepeleka mkusanyiko wa mawazo yanayoitengeneza hilo jambo unalotaka kwa mfumo wa picha. Ikiingia moyoni hiyo picha, kwa sababu ulimwengu wa roho unaelewa picha peke yake. Ukiingia moyoni hiyo picha, wanachukua hiyo picha kwenda kufyatua. Nimesema chochote, kama ni kufa unakufa, kama kuwa hai unakuwa hai. Ndio maana huruhusiwi kuwaza kufuria, huruhusiwi kuwaza upungufu, huruhusiwi kuwaza ugonjwa, kwa sababu hiyo picha ikiingia wanakufiatulia kama ilivyo, na ikishakuja unalo hiyo. Haleluya! Viungo vyetu vyote vya ufahamu kimsingi huwa vinapokea picha, huwa vinapokea nini? Kwa nini nimesema hivyo? Nimesema hivyo kwa sababu mawazo yote huwa ni picha. Ukifuatilia wazo unakuta it's just a stream of thoughts. Ni kamkondo tu ka picha kanatoka kwako kanaenda kule kanazunguka. Kwa hiyo mawazo yote huwa ni kamkondo ka picha. Haijalishi yamekuja kwenye macho, yamekuja kwenye masikio, yamekuja kwenye pua, yamekuja kwenye ngozi, yamekuja kwenye ulimi au yamevamia kutoka kwa shetani. Mara zote huwa yanatengeneza picha. Bwana Yesu asifiwe. Yanatengeneza nini? Picha. Yanatengeneza nini? Picha. Sikiza, ukisikia sauti ya bodaboda, kuna picha ya bodaboda inaingia. Kwa hiyo voice imeingiza picha ndani yako mpaka ukajua hiyo ni bodaboda. Na kama hujui utasema hiyo nini? Maana hakuna picha iliyoingia.
Waamuzi 19 mstari wa 2 na 3 inasema, kisha huyo suria yake akaandama ukahaba kinyume chake, kumwacha kwenda nyumbani kwa baba yake huko Bethlehemu Yuda.
Aha. Subiri kidogo. Anaposema suria wake akaandama ukahaba kumwacha kwenda kwa baba yake, kuna kapicha kaanza kuwa mzinzi anakujia, sio sawa. Kuandama ukahaba ni picha ya mume wake kutoka moyoni mwake na picha ya baba yake kuja ndani yake, hivyo akampenda baba kuliko mume. Affection ilikufa. Ilikufaje? Kwa Chomoa picha ya mumeo ndani. Tunaenda wote. Tunaenda wote. Tunaenda wote. Ukizungumzia masuala ya kuoana huwa kuna huo utaratibu. Ni lazima mwenzio awe moyoni na wewe uwe moyoni mwake. Hilo jambo lina ulazima. Ndio maana nakwambia sikiliza vizuri hiyo kitu. Sasa anasema huyu akamwacha mume wake akaandama ukahaba. Hakuzini na mtu hata mmoja. Akaenda kwa baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Endelea.
Akakaa huko muda wa miezi 4.
Alikaa miezi 4.
Kisha mumewe akainuka akamfuata, aseme naye kwa upendo.
Umesikia neno? Aseme naye kwa upendo, manake mwanaume bado alikuwa na picha ya mke wake moyoni. Ndio maana alikuwa anampenda. Kwa hiyo akasema nitakwenda nikazungumze naye kwa nguvu ya hii picha iliyoko ndani ya upendo ili nipate kumrudisha. Kwa hiyo mwanamke hana picha ya mwanaume, ila mwanaume ana picha ya mke wake. Na mwanamke amekaa miezi 4 kule, hakuolewa wala kuguswa na mtu yoyote. Anaenda kaanzia mstari wa 20.
Mstari wa 20
Oh, malizia kwanza kama tunamaliza. Malizia watatu.
inasema, aseme naye kwa upendo ili apate kumrudisha tena.
Aha. Aha.
Naye alikuwa na mtumishi wake pamoja naye na punda wawili.
Umesikia maneno? Umesikia maneno? Alikuwa na nini?
Mtumishi wake pamoja naye na punda wawili.
Aha, na nini? Ukisikia wanataja punda, masuala ya miguu minne kwanza weka pembeni mpaka uangalie ni punda wa namna gani. Umesikia tunazungumza? Kwenye kitabu cha Ezra anasema kuna wanyama walikuwa wanatumika kwa mfalme, wanyama wepesi. Na usije ukasema kila punda huko ni punda, wengine sio punda. Mwambie mwenzio acha utoto. Endelea. Endelea.
Huyo mwanamke akamkaribisha katika nyumba ya baba yake.
Sikiliza, mume wake alipofika, huyo mwanamke bado hakujali, alimchukua mwanaume akamuingiza kwenye nyumba ya baba yake, sio moyoni mwake. Alipomuingiza kwenye nyumba ya baba yake, baba mtu ndio akampenda mkwe wake, akaanza kumchelewesha, utaenda kesho, utaenda kesho. Malizia.
Naye baba yake alipomwona akafurahi kuonana naye.
Alipomwona akafurahi. Umeona? Sasa ukifuatilia hapo story, nataka niondoke, utaenda kesho. Nataka leo tu, utaenda kesho. Kwa sababu gani? Kuna kitu kilichezeka hapo. Yule binti badala ya kumchukua yule jamaa na kumuingiza moyoni, akasema still I don't need you, labda kwa baba. Sasa anzia mstari wa 20 uone madhara ya huo ujinga ambao unaonekana kama ni usela.
Mstari wa 20.
Ehe.
Kisha huyo mzee alisema, na iwe amani kwako,
Ehe. Na iwe amani kwako.
lakini na haya yaliyokupungukia na yawe juu yangu mimi, lakini usilale njiani.
Aha. Endelea.
Basi akamtia ndani ya nyumba yake,
Akamtia ndani ya nyumba. Sasa kuna mji hapo walikuwa wamefika hiyo hadithi. Wakasema tulale hapa, wakaenda kwenye njia kuu. Of course nazo ni kanuni za kiroho. Sio vya kiwepesi namna hiyo. Akasema tukae hapa. Huyo mzee naye alikuwa ni mtaalamu, akamuona njia kuu akamfuata, akasema usilale hapa, njoo nyumbani kwangu. Kwa hiyo akakaribishwa kwenye nyumba ya mtu. Endelea.
akawapa punda chakula,
Wanatajwa tajwa punda kama ni muhimu sana. Endelea. Endelea.
nao wakaosha miguu, wakala na kunywa.
Endelea. Wakala na kunywa,
Hapo walipokuwa wakifurahisha mioyo yao,
Walipokuwa wakifurahisha mioyo yao,
tazama, watu wa mji huo,
watu wa mji huo,
watu mabaradhuli
watu mabaradhuli, hebu sema mabaradhuli. Endelea.
wakaizingira hiyo nyumba pande zote,
Wakazingira nyumba ya yule mzee pande zote.
wakagonga mlango, wakasema na huyo mwenye nyumba, huyo mzee, na kumwambia, mlete nje yule aliyefika nyumbani mwako,
Huyo mzee. Hebu rudia tena hicho kipengele. Mlete nje.
mtu yule aliyefika nyumbani kwako,
Umeona neno? Mlete nje mtu yule aliyefika nyumbani kwako. Wameingia watatu sijui wanne. Ameingia kuhani, ameingia suria wake, ameingia mfanyakazi wake. Anasema katika hao tuletee mtu. Wewe unajua katika hao walioingia mtu ni nani? Maana wengine sio ni sahihi, hawajakosea. Umesikia ninachosema? Lete nje huyo mtu aliyoingia. Kwa hiyo katika wale walioingia ni mmoja tu ndiye aliyekuwa mtu, wengine hawakuwa watu. Endelea.
ili tupate kumjua.
Endelea.
Naye mtu mwenye nyumba akawatokea hapo nje,
Sasa nataka angalia hiyo first offer ya mwenye nyumba aliyokuja kuwapa. Wamekuja na hiyo request yake, mlete huyo mtu nje.
Alafu huyo mwenye nyumba kuna ofa ya kwanza anawapa. Endelea.
Akawaambia, la sivyo ndugu zangu, nawasihi msifanye uovu wa jinsi hii, kwa kuwa mtu huyu ameingia ndani ya nyumba yangu. Msifanye upumbavu huu. Tazama, binti yangu yupo hapa,
Tazama, ninaye binti hapa, mwanamwali
ni mwanamwali, na suria wake huyo mtu
na suria wake mtu. Umeona first offer. Mwenye nyumba akasema nawapa binti yangu mwanamwali, nawapa na suria wa huyo mtu. Endelea.
nitawaleta hapa nje sasa, nanyi watwazeni na kuwatenda hayo myaonayo kuwa ni mema. Lakini mtu huyu msimtende jambo la upumbavu namna hii. Lakini hao watu hawakukubali kumsikia.
Umeona ofa ya kwanza walioikataa? Eh? Ofa ya kwanza waliopewa. Acha hata maswala walikuwa wanataka kumtenda nini, eh? Nataka tuone point ninayotaka uione hapa. Ofa ya kwanza waliopewa hao mabaradhuli kwamba nawapa suria wa huyo mtu, nawapa na binti yangu. Walikuwa na watu wawili kasoro huyu mtu mwacheni. Anasema wale jamaa wakakataa. Sasa angalia second offer. Endelea.
Basi mtu huyo akamshika suria wake
Mtu huyo akamshika suria wake
na kumleta nje kwao,
na kumleta nje kwao.
nao wakamjua.
Inatosha. So umeona kwa nini wamkatae mara ya kwanza yeye jumlisha, halafu waje wamkubali mara ya pili? What happened wakati alikuwa ni yeye huyo? Umeona issue? Sasa sikiliza. Ukiwa umeingizwa ndani ya mtu, wewe hujamuingiza, anachukua quality yako, uzuri wako anauchukua yeye, anakufunika, kwa hiyo huonekani. Kwa hiyo mara ya kwanza alikuwa anaonekana kolokolo, yeye jumlisha binti wa yule mtu. Sasa huyo mzee alichokifanya akajua, I know what you want, akamchomoa moyoni, akamrudishia utukufu wake. Alipomtoa nje akasema, this is what we wanted. Na mchezo huo unafanyika kwa mawazo. Mwanzo 12, anzia mstari wa 12.
Mwanzo 12 mstari wa 12
Anzia mstari wa 12,
inasema, basi itakuwa
Basi itakuwa,
Wamisri watakapokuona
sikiliza, Wamisri wote watakapokuona,
watasema, huyu ni mkewe.
watasema huyu ni mke wake. Hawaulizi mtu wala hawahitaji information yoyote. The moment they see you, wanajua huyu ni mke wa fulani. How do they know it? Wanajuaje bila kuuliza? Ndilo tatizo ambalo tunalipata kwa mabinti. Yaani ukipita juu sasa, huyu ni mama, ni kijana, ameolewa, hajaolewa. Unaona ninachozungumza? Sio mambo ya mchezo mchezo haya, ni lazima utembee kikanuni. Kale katoto ka Yakobo, Dina, anaposema alitoka kwenda kuwaona binti. Is a formula. Alipotoka ndipo Shekemu akamuona. Kwa hiyo kuna eneo ambapo asingetoka Shekemu asingemuona. Kwa hiyo huwa kuna vifuniko vinakufanya usionekane. Sasa huyu mama anasema Wamisri wakikuona hawana haja ya kuuliza kwamba ameolewa au hajaolewa, watajua you are my wife. Alafu mzee akasema sasa bwana nitendee wema. Endelea, endelea.
Inaendelea kusema, kisha wataniua mimi na wewe watakuacha hai, na wewe watakuacha hai.
Kisha wataniua mimi hapa, nafanya nini? Na wewe watakuacha hai. Endelea kidogo.
Tafadhali useme,
Tafadhali useme wewe u ndugu yangu.
wewe u ndugu yangu,
Endelea.
iwe heri kwangu kwa ajili yako,
Iwe heri kwangu na wapi?
kwa ajili yako,
Na kwa ajili yako. Iwe heri kwangu na kwa ajili yako. Endelea.
na nafsi yangu iishi kwa ajili yako.
Nafsi yangu ishi. Endelea.
Basi ikawa Abrahamu alipofika Misri, Wamisri wakamwona huyo mwanamke.
Wamisri wote wakamuona huyo. How come the entire country wanamuona? Kinachofanya aonekane ni nini? Ya kuwa ni mzuri. Inatosha. Ngoja nikwambie. Ibrahimu alikuwa ndani ya moyo wa mke wake na mke wake alikuwa ndani yake. Kwa hiyo wife anaonekana kifaa na mzee naye anaonekana kifaa. Aliposema wakikuona bwana waambie mimi ni ndugu yako, kwa sababu alikuwa hana namna ya kudanganya wewe sio mume wangu, kwa sababu alikuwa akimtazama wanakiona kijamaa ndani.
Ili kukitoa Kiibrahimu ndani ya yule mwanamke na kumtoa mwanamke ndani ya Ibrahimu ni kunyonga Ibrahimu. Ukimnyonga Ibrahimu, mkewe Sara anatoka na Ibrahimu anatoka kwa Sara, kinabaki kifaa Sara, chombo kizuri cha kuchukua kisio na mawaa. That is the formula. Ndio maana akasema waambie ndugu yako, sababu ndugu huwa wanapendana kiasi cha image ya ndugu yako kuingia moyoni. Ndio maana yule mama anasema akamtoa akawa mlezi. Mbegu hazijaota, magugu yameota. Kwa hiyo huwa tunaanza kukutana na matatizo kwanza. Ukikutana na yale matatizo, fyatua mbegu, ubadilishe yale matatizo. Inatoka wapi? Moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda wote? Haya, tufupishe. Kwenye ile Ezekiel tunaanza 38, tulianza na Ezekiel 38, tulianza na huo mstari wa 10 na wa 11. Anasema ukishamaliza kukusudia unakuja kusema. Bwana Yesu asifiwe. Kusema huwa kunasukumwa na hisia na kiu ya lile kusudio. Hicho kilichomkuta mzee Ibrahim alipoingiza picha ya nyota moyoni, tamaa ya kupata mtoto ikaongezeka. Halafu all the way kutoka Mwanzo 15, Mwanzo 16 tu akafyatua mtoto kutokea kwa nani? Kwa house, kwa sababu ile picha iliyoingia moyoni iliinua hisia, iliongeza shauku ya kupata mtoto kwa baba na kwa mama. Kwa hiyo akaona issue ni mtoto, bwana Mungu anachelewa, cha msingi zaa na house. Bwana Yesu asifiwe. Kilichochochea ni ile picha, na picha ya nani? Ya Mungu. Ndio maana anasema ahadi huwa inajaribu. Tunaenda wote, inakujaribu. Ikishaingia ikawa picha, ndipo inatengeneza a temptation. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapoanza kusema huwa unasema maneno pia yanayosindikizwa na hisia. Isaya 55 anzia mstari wa 8. Isaya 55 anzia mstari wa 8. Tumeshawaza kuna mbegu ndani. Kwa hiyo kinachofuata ni kusema, na huko kusema nimekwambia ni mvua. Ni maneno muhimu sana yanatakiwa yaachiliwe ili hicho kimbegu kichipue. Usipoachilia hakichipui, kitakaukia huko chini ya udongo.
Isaya 55:8
Anzia mstari anasemaje?
maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu,
Unaona alipoanzia mawazo, alafu anakwenda njia. Endelea.
asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu si juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula. Ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu.
Yes, litokalo katika kinywa chako. Bwana Yesu asifiwe. Endelea, endelea. Mstari wa ngapi huo?
Wa 11.
Malizia wa 12.
Nisoma 12. 12 nasema, maana mtatoka kwa furaha, mtaongozwa kwa amani. Mbele yenu milima na vilima vitatoa nyimbo.
Okay, inatosha. Lakini cha msingi ni kwamba ameanza na mawazo. Bwana Yesu asifiwe. Mawazo yake. Alipomaliza na mawazo yake akaja kutuonyesha ni neno lipi ambalo ni mvua. Neno ambalo ni mvua ni lile neno ambalo limesemwa. Bwana Yesu asifiwe. Limefanya nini? Limesemwa. Ndilo ambalo linashuka. Likishashuka sasa ndilo ambalo linazalisha au inafanya ile mbegu ambayo umeiachilia iote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikiliza, kuna seasons za kupanda ile mbegu. Kasome kale kadude. Mhubiri 3:1. Niseme hivi, kuna majira. Ile jiografia uliyosoma yale zile four seasons, unakumbuka? Zile four seasons ziko hapo. Zote zinapiga kazi kama zilivyo. Unapanda lini, linaota lini, unavuna lini. Hakuna kuchakachua. Masuala ya Mungu amechelewa, sio amewahi, hamna. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu you can just put a time kabisa na ukajua navuna siku fulani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umeenda kwenye nani?
Mhubiri 3:1 nasema, kwa kila jambo kuna majira yake Na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu.
Inatosha hiyo, nitakuja kuelezea. Lakini ukishafahamu sasa ya kwamba maneno unayoyasema ni sawasawa na mvua. Ni sawasawa na nini? Na mvua. Na imesemwa vizuri kwenye, nakuja kuelezea hiyo wakati. Imesemwa vizuri kwenye Ayubu 29:23. Issue ni upate kwamba maneno unayosema ni mvua ambayo inaenda kurutubisha mawazo uliyoyawaza. Haleluya. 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 Alafu nije nikueleze hiyo masuala ya majira kidogo, alafu tutaishia hapo. Kwambia sisi walimu tunaweza tukapiga mkesha. Kuna mambo yanakuja tu, mtu anahamia hapo, anatoka hapo, anaenda hapo, anaenda. Mwisho wewe ibada ya pili. Nasemaje?
Ayubu 29:23 nasema, walikuwa wakiningojea kama kungojea mvua, wakafunua vinywa vyao sana kama mvua ya masika.
Wakafunua vinywa kama mvua. Wakafunua vinywa kama mvua. Kwa hiyo when you speak is a rain. Unapofikiria is a seed. Ni mbegu unapanda. Sio tunafikiria. Mpaka ukusudie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka ufanye nini? Ukusudie. Ukishakusudia inakuwa mbegu na inafuata utaratibu uliokuonyesha, na unaposema hiyo inakuwa mvua. Haleluya. Haleluya. Kwa wale ambao wamesoma ile Yoshua 1:8 kwenye, usisome kwenye Biblia ya Kiingereza, ukisoma King James huwa wanasema lile neno halita depart, utatumia neno depart, shall not depart out of your mouth. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba ukisoma kwenye Kiswahili ni kama itakuwa utafakari kila siku, ingawa sio kweli tunatafakari kwa kazi zetu. Lakini nasema kuna namna analielekeza lile neno. Anasema it shall not depart. Sasa depart ni kwa picha ya ndege zinavyoondokaga uwanja wa ndege. Yaani halitatoka kwenye kinywa chako mpaka umelichunguza, ukalianalyze, ukajua hili nikiliachilia linaenda kufanya hiki. Kama hujaona usiliachilie, kwa sababu linaweza likakuua, huwa halijui. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haya, tufungie kwenye hiyo muda. Isome tena.
Kitabu cha Mhubiri Mhubiri 3:1 inasema, kwa kila jambo kuna majira yake,
3:1. 3:1 inasemaje? Kwa kila jambo kuna majira yake.
na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa unisikilize ninapoeleza hiyo vizuri, ili niwe nimekupa angalau kanuni toshelevu, kila mtu akapambane na hali yake. Na tumeshazungumzia mbegu, tumeshazungumzia mvua na mengineyo. Lakini anapozungumzia masuala ya timing pia huwa ni shida. Lini, saa ngapi, muda gani? Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo anasema kila jambo lina nini? Lina nini? Jambo lina wakati. Jambo lina sio wakati. Hebu soma vizuri, usichakachue. Jambo lina nini?
Majira.
Jambo lina majira, kusudi lina wakati. Jambo lina majira, kusudi lina wakati. Jambo lina majira, kusudi lina wakati. Majira yaliyotajwa hapo kwa utaratibu wa dunia yetu tulionayo yako ya aina nne za kwenye jiografia zile zile. Bwana Yesu asifiwe. Zile zile, usichakachue, na ziko sehemu nyingi sana kwenye Biblia. Kwa hiyo kama ilivyo duniani, unapandaga mbegu, zinakaa zinaota. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Zinaota, baadaye inakuja sijui kuna kupukutisha, sijui kuna kuvuna, vitu vya namna hiyo. Yale majira yote ndio anayoyazungumzia. Kwa hiyo neno jambo, hebu sema jambo. Ukienda kwenye Mwanzo 15 ule mstari wa 5 na wa 6, mzee Ibrahim kuingiza picha ya nyota moyoni, Mungu anasema lile ni jambo. Ndio? Anasema akamhesabia jambo hilo kuwa ni haki. Kwa hiyo jambo ni picha au ni mbegu iliyoingia moyoni. Hiyo mbegu iliyoingia moyoni ndiyo ina seasons. Bwana Yesu asifiwe. Ina nini? Ina nini? Okay. Kwa hiyo ukigawanya mwaka kwa 4 unapata kuna miezi mitatu mitatu kwenye kila season. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo picha yenyewe na yenyewe muda wake wa kupanda upo, kwamba nimepanda sasa hivi muda fulani. Kwa unaanza kuihesabia kwa utaratibu huo. Sasa majambo ambayo huwa tunatakiwa kuyafanya unakuta lina spiritual time na lina physical time. Bwana Yesu asifiwe. Hilo jambo la huyo mzee Ibrahim lililoingia moyoni mwake Kuna muda lilitumia kuingia ndani na kuna muda alitumia kukiri, lakini ile miezi 9 ya mimba ilikuwa unchanged. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia Biblia inasema hivi, azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanye jambo. Kwa lile jambo la kuzini unakuta lina spiritual part of it na lina physical part of it. You have to plan. Tunaenda wote? Analiita jambo. Kwa hiyo jambo ni picha, lakini ina the spiritual part and the physical part. Bwana Yesu asifiwe. Saa zingine kwa mfano ameliita jambo peke yake akiwa na maana ya picha, na time pia hazifanani. Biblia inasema shetani alimchukua Yesu afa akamuonyesha ulimwengu wote kwa muda gani? Kwa dakika moja, 60 seconds Yesu aliweza kuona ulimwengu. Hiyo ni spiritual time, sio physical time. Kwa hiyo huhitaji kuona hii kuingiza hiyo feni moyoni mwaka mzima. Ili sema amesema kuna majira miezi mitatu lazima niingize ile feni, ndio ninapanda saa hizi 3 months. Kupanda ni spiritual time. You need seconds kuingiza picha, inategemea na fastness ya imagination. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu. Na kuna conversions zipo kutoka ulimwengu wa roho kuja ulimwengu wa mwili, time conversions zipo. Haleluya. Haya, anaposema kusudi lina nini? Lina wakati. Ile neno wakati hapo linalifaa mwaka. Nini? Ukienda kunasema nyakati saba, ukipata kuanzia 7 years. Anasema kwa nyakati 3.5 wakati, 3.5 years. Kwa hiyo akisema neno wakati is a year. Kwa hiyo kusudi lolote, a minimum time is 1 year. Na kusudi, kumbuka, ni mpangilio wa mawazo zaidi ya moja. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neno lako, kwa neno lako. Asante kwa chakula hiki asubuhi hii. Sifa na heshima ni za kwako wewe. Asante Mungu kwa kunionyesha haya. Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ninaomba toba, naomba rehema, naomba neema. Mawazo yoyote mabaya niliyoyawaza juu yangu mwenyewe, juu ya kazi yangu, juu ya maisha yangu ya ndoa, juu ya watu wengine, ninayoyakumbuka na nisiyoyakumbuka, yaliyo sahihi na yasiyo sahihi, kila wazo lililomtaabisha mtu yeyote au kunitaabisha mimi, Mungu ni rehemu na kunisamehe kwa damu ya Yesu, kwa moto wa Roho Mtakatifu. Ninalifisha hilo wazo ndani yangu, ndani yangu, naua hilo wazo na hisia yake, iwe ni ya chuki au ya wivu, iwe ni ya uchungu au yenye malalamiko, iwe ni ya maombolezo au ya namna yote, ninainyamazisha kwa damu ya Yesu, kwa kilio cha Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nasambaratisha kila namna ya taabu, kila namna ya dhiki, kila namna ya shida niliyojisababishia mwenyewe, niliyowasababishia watu na niliyosababishiwa na watu, kwa damu ya Yesu. Haya, shughulika, shughulika, shughulika mwenyewe kwa kinywa chako. Kila namna ya taabu, kila namna ya taabu ambayo wamenitaabisha watu nisiowajua na ninayowajua, kwa kuniwazia kwa hila zao, wakiwa na chuki na uchungu na wivu juu ya maisha yangu, wakataabisha ndoa yangu, wakataabisha ajira yangu, wakataabisha watoto wangu, wakataabisha mwili, nafsi na roho yangu, kwa damu ya Yesu Kristo ninaiyeyusha, ninaisambaratisha hiyo taabu, naitaabisha hiyo taabu, naiondoa kwenye Edeni yangu, naiondoa kwenye mazingira yangu, ninaitoa moyoni, naitoa rohoni, naitoa nafsini, kwa jina la Yesu Kristo ninaisambaratisha, ninaifisha. Hawatataabisha kazi yangu ili kuifisha, ili kuidumaza, hawataiangamiza kwa mawazo yao mabaya, kwa maneno yao mabaya, kwa jina la Yesu.